Ufilipino imesema siku ya leo Jumamosi iliona meli ya jeshi la wanamaji la China na meli kadhaa za wanamgambo karibu na kisiwa kinachogombewa kinachokaliwa na Ufilipino katika bahari ya kusini ya China, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka katika eneo hilo. Walinzi wa pwani ya Ufilipino walisema meli 42 zinazoaminika kuwa na wanamgambo wa Kichina zilionekana karibu na kisiwa cha Thitu, wakati meli ya jeshi la wanamaji la China na meli ya walinzi wa pwani zilionekana zikizunguka polepole katika maji yanayozunguka. Ubalozi wa China huko Manila haukujibu mara moja madai hayo. Thitu katika mlolongo wa kisiwa cha Spratly ni kituo kikubwa zaidi na muhimu zaidi cha kimkakati cha Manila, kilichopo katika bahari ya kusini ya China, hifadhi ya maji inayodaiwa kwa kiasi kikubwa na Beijing, ambapo nchi kadhaa zina madai yanayokinzana ya eneo hilo. Hifadhi ya maji inayodaiwa kwa kiasi kikubwa na Beijing, ambapo nchi kadhaa zina madai yanayokinzana. Rais Ferdinand Marcos Jr. alisema wiki mbili zilizopita, Ufilipino haitapoteza hata inchi ya eneo huku Asia Kusini Mashariki, ikipinga shughuli za uchokozi za China baharini. Marcos mwezi uliopita alimuita balozi wa China kulalamikia ukubwa na kasi ya vitendo vya Uchina katika bahari ya China Kusini. Ufilipino imewasilisha malalamiko 77 dhidi ya shughuli za China baharini, ikiwa ni pamoja na madai kwamba meli ya walinzi wa pwani ya Uchina mnamo Februari 6 ilielekeza lesa ya kiwango cha kijeshi kwenye meli moja ya walinzi wa pwani ya Ufilipino kwenye mission ya usambazaji. China inadai mamlaka juu ya eneo la Spratly, wakati Brunei, Malaysia, Ufilipino, Taiwan na Vietnam zote zina madai yanayoshindana kwa baadhi au visiwa vyote.